Wafugaji. Nilikuja hapa baada ya kusikia kuna mkutano, nikakuta uongozi bado haujafika, nikarudi kufika shamba kule, nilimwacha mke wangu, kuna mazao yetu, nimekuta tayari ng'ombe wameshachafua. Ushahidi wa kwanza, nyanya hizi hapa, umeona ni vizuri nikiwaletea hata kama nani uongozi uone uharibifu tunaofanyiwa wakulima wa Dakawa. Hili tukio lilikuwepo kwenye bonde la Chamkole.
Haya, ulifahamu
Leo hii saa 7 mimi nilikuja huku sijawakuta viongozi, nimekuta bado hawajafika viongozi. Nikarudi kule, nilikuja kununua mafuta ya kwenda kumwagilia nyanya, nimekuta nyanya tayari zimeharibiwa. Mke wangu amemtisha Wamasai, kaogopa hata kuwasogelea.
Leo hii mchana.
Leo hii mchana hizi sasa hivi, hata yani muda mfupi tu.
Changamoto bado wana wafugaji wanawasumbua wakulima wangu, wanaingiza bwana mashambani bwana ng'ombe zao, wanaharibu mazao yao especially mipunga bwana, na baadhi ya viongozi kama madiwani wanachagua bwana kamati zao za ujanja ujanja, kamati zao za usuluhishi, wakati bwana hukumu ipo na wilayani pale hukumu ipo inaeleweka kuwatenga baina ya wakulima na wafugaji, lakini mpaka leo wakulima na wafugaji hawajatengwa. Wafugaji bado wameachwa bwana kwenye maeneo ya wakulima wanaingia. Mimi naomba bwana mheshimiwa, naomba wafugaji warudishwe katika maeneo yao mkabala na kijiji chao.
Na nafasi yake. Na kama mimi nimeamua kulima, mimi nimeamua kulima mimi. Biashara ya kufuga mimi naona mimi nataka kulima. Niwe na haki ya kulima. Na wewe ambaye una ng'ombe una haki ya kufuga, fuga kwenye ardhi yako. Hatuwezi tukafika hatua hii kwamba ng'ombe ana haki kuliko binadamu. Tumeona wapi hii habari? Alafu namtisha Mheshimiwa Waziri, nimekuomba siku nyingine ukipita nikupeleke Ulanga huko Kilombero. Mtu ameletewa ng'ombe mwenyewe yuko analinda matikiti yake, amekataa kupisha, wamemkata mapanga, wamekata sikio, wakalisha ng'ombe shamba lote wakaondoka. Sasa ili ukitaka kujua hii jeuri hapa, nimemuuliza yule mama Ana, Mama Ana unasemaje leo aliyeshiwa tomato? Anasema huyo alishiwa nyanya shauri yake na Mungu wake, ataenda kujijua huko mwenyewe na huyo aliyemlishia. Sasa hii jeuri unafanya vipi mbele ya waziri, mbele ya mkuu wa mkoa? Sasa kama unafanya jeuri hiyo mbele yetu, huko kwingine nje unafanya. Sasa lazima tukubaliane na hizi kamati zenu za maridhiano hizi, mimi na mashaka nazo. Sasa hayo ya kamati ya maridhiano ni yangu mimi, mimi ndio mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishieni kwamba yale ya kwangu mimi nakuja kuyamalizana nayo hapa.